Mimi naitwa Cleophas Chacha. Ni mfanyabiashara hapa katika kituo cha Gongo la Mboto. Tunasikitika sana kwa haya yaliyotokea kwa sababu ni swala ambalo linagusa maisha ya watu. Kwa hiyo unavyotuona hapa tumekaa, hatuna leo pa kwenda. Yaani kiujumla familia zetu leo hatujui zitaishije, zitakulaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatusikitisha sana. Kiujumla nchi yetu hata kama ni ajira hazitoshi. Kwa hiyo watu asilimia kubwa wamekuja kujiajiri. Na kujiajiri, hata rais wetu aliyefariki alisema watu wajiajiri wafanye kazi. Kazi zenyewe ndo kama hizi, kukaa barabara pembezoni hivi tunafanya biashara. Hii ni pembezi, kwa mfano sisi tulikuwa tunafanyia biashara huku ni pembeni kidogo mwa barabara. Kwa hiyo hakuna makosa ambayo yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo nafikiri kwamba rais wetu angefikiria jinsi gani hataokoa watu wa eneo hili, kwa sababu tumevunjiwa, hakuna soko, hakuna sehemu ambapo watu hawa tunaweza tukafanya biashara. Angalia kina mama hawa wote, angalia vijana kama sisi tuna familia. Kwa hiyo ni swala ambalo linatuuma sisi, hatuna furaha kabisa. Tunavunjiwa, hatuna eneo maalum ambalo tumetengewa. Gongo la Mboto hii haina stendi, haina soko, na ni eneo ambalo limejumuisha maeneo mengi sana. Urongoni wanategemea hapa, ukienda Viwege wanategemea hapa, huku pote chuo hiyo yote inategemea hapa. Kwa hiyo in short tu watu tumeumia sana na hatujisikii vizuri. Kwa hiyo nafikiri kwamba serikali yetu ituangalie, itutengee eneo ili watu wasiendelee kuishi maisha kama haya. Watu wanaumia sana mjomba. Kwa hiyo nafikiri kwamba hata kama mtafikisha habari kwa uongozi, kwa mkurugenzi wa jiji, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hatutafutie eneo kwa sababu eneo walilitenga hapo, lakini utaratibu hakuna kilichofanyika mpaka sasa hivi. Wametusurprise leo, wamebomoa. Leo tutaenda wapi? Familia zetu zinaenda kula nini? Watu tumekaa tu juani hapa, hatujui maisha yetu ya kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo kama wameamua kwamba wanatutoa barabarani, watutengee eneo, kwa sababu sisi pia ni binadamu. Wewe unapoamka asubuhi unakuja hapo unapata riziki, familia inakula. Lakini sasa leo unakuja hakuna pa kuelekea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuuma sana.
Unadhani kwa nini serikali inawatoa katika eneo hili la pembezoni mwa barabara na kuwaweka katika eneo ambalo wamewatengea kama soko?
Hatujajua ni kwa nini, kwa sababu serikali hii iliyopo ilikuwepo ambayo ilikuwa inaongozwa na Dr. Magufuli ndiye aliruhusu watu wafanye biashara, vile vile wakatukatia hadi vitambulisho. Kwa ni muda mfupi tu toka rais amefariki, hili limepita. Sasa watu wanatolewa ghafla ghafla, kwa sababu watu walikuwa wanatoa hadi 20,000 wakakatiwa nini wakaruhusiwa. Kwa kama kulikuwa na suala la kuwatoa, wangewapanga taratibu ili waandae maeneo ambayo ni rafiki, hata stendi wangehamisha, kwa sababu sisi biashara yetu inategemea wananchi wanapopita hivi. Kwa hiyo kama ni eneo wangeliandaa vizuri, kama ni pembezoni humo maeneo yao, serikali na maeneo mengi tu na ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo wangeandaa eneo, kwa hiyo wanapokutoa hapa anakupeleka eneo rafiki na biashara yako ile unayofanya. Lakini sasa hii anakukurupua tu ghafla ghafla, hatuwataki. Sasa hatuwataki, mfano bana Gongo la Mboto hii kata ya Gongo la halina soko. Wewe unamtoa mtu kwa angalia distance yote. Hapa kuna wafanyabiashara karibia 2000 wanaelekea 3000. Hao wote wanaenda wapi? Kwa hiyo mimi sijajua wanatutoa, lakini hawajaweka utaratibu mzuri. Hata kama walikuwa wanataka kusafisha mji, wangeweka utaratibu rafiki ili unapomtoa binadamu mwenzako ujue wapi ataenda kupata huduma kama ile aliyokuwa na nini, kwa sababu usimtoe tu ukamwacha sasa hujui anaelekea wapi.
Nini kitakwamisha ile eneo ambalo mmepangiwa na serikali kwenda kufanyia biashara wateja wenu wasifike?
Serikali haijaja kwetu vizuri na haijakaa na uongozi wetu vizuri wakapangilia vizuri. Kwa mfano walikuwa kama wangeandaa sehemu kwa muda huu ambao walikuwa wametamka, wametoa tamko, wangesharekebisha pale, wakajenga vizuri, huduma kama choo ikapatikana pale, wakaweka utaratibu hata kama stendi waje waweke upande ule, ili watu sasa wanapoelekea pale wapate sehemu ambayo ni nzuri, kwa sababu mimi nafikiri kwamba serikali haishindi kitu. Ingeandaa pale vizuri, kama ni hela ingetumia, lakini baadaye kupitia kodi zetu sisi wangekusanya pale ushuru, hiyo hela ingerudi. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni kitu tu ambacho wenyewe wameamua, na sijajua kwamba wameamua hili kwa nini. Kwa hiyo wangeweka utaratibu mzuri pale, ingekuwa vizuri sana.
Yes, ni Ayubu Juma ya Nkibona. Yes, ni machinga hapa Gongo la Mboto. Mimi naweza nikasema kwa hicho walichokifanya mimi bado sijaelewa mpaka saa hizi. Yaani sijaelewa maana yao nini, au sio? Kwa sababu Gongo la Mboto hapa mpaka sasa hivi ni kwamba hatujapata eneo la kupelekwa. Mtu anakuja anakutangazia tu from nowhere kwamba nendeni wapi sijui Kivule, nendeni sijui wapi Viwege.
Viwege hiyo wanaotuambia twende huko, ukienda kuangalia pamekauka, hakuna kitu chochote, au sio bwana? Mvua ikinyesha Viwege huko njia hazipitiki, unakuta inafunga. Kuna kipindi mvua inanyesha barabara kule zinafunga hadi watu wa Viwege wenyewe wanalala Gongo la Mboto stendi hapa. Leo unamwambia mtu wa Gongo la Mboto aende wapi? Aende Viwege. Viwege kuna biashara gani? Maana yake mvua ikinyesha, barabara zikishafunga, mtu wa Gongo la Mboto anaenda kufanya nani biashara Viwege, aende akakae Viwege, maana yake atafute na pakulala huko huko, asirudi Gongo la Mboto, kitu ambacho sicho. Tukiachana na hayo, leo wanakuja wanavunja Gongo la Mboto. Okay, sawa, kwa sababu wameamua wao ni serikali, hakuna anayepinga. Lakini wanavunja, watu wanaenda wapi? Mpaka sasa hivi hakuna eneo lililotengwa kwa hapa Gongo la Mboto. Tunabaki tunaambiwa tu kuna eneo sijui sehemu fulani wametenga. Hakuna chochote tunachokiona. Hatujaoneshwa sehemu ya kwenda. Leo unakuja unavunja. Kuna watu wana familia hapa, wanawake zao wana familia, wanasubiri kwamba baba kaenda kutafuta atakuja ataleta nani chakula leo. Angalia leo watu wamesimama tu hapa barabarani. Hakuna chochote wanachokifanya. Kwa hiyo sisi tunarudi nyumbani. Unaenda kusema nini? Au sio? Kuna watu wanasomesha Gongo la Mboto hapa. Wana watoto wao sio wawili sio watatu wanasoma. Kwa maana yake masomo yafanyeje? Yakatike kwa sababu tu wameshindwa pa kufanyia biashara. Mimi naona hicho kilichofanya serikali sio sawa kwa Gongo la Mboto hasa, kwa sababu hatujaoneshwa mpaka sasa hivi sehemu ya kwenda. Tunafanyaje?
Naitwa Kinaga Ali. Sawa, Gongo la Mboto sisi hatujapangwa. Walituambia kuna eneo tumepewa huku, wamevamia wazawa kwamba wanasema ni eneo la wazawa. Hakuna machinga hata mmoja kule aliyopata eneo. Na lile eneo yani liko ovyo ovyo.
Wazawa kwa maana ya wafanyabiashara wazawa.
Sio wafanya biashara, yani wazawa ile eneo la Gongo la Mboto. Kwamba wanasema lile eneo wao ni la kwao. Kwa hiyo kwanza wao
Na ni nani aliyowapangia hilo eneo?
ile eneo sisi tumesikia wao ndio walitangaza siku za mitaa kwamba tumepewa eneo kule nyuma. Cha ajabu tunaenda kule nyuma hakuna nafasi hata moja. Wanasema ni eneo lao. Sasa sisi machinga hatujajua tunaenda wapi, afu tumeamka asubuhi tumekuta meza zimevunjwa, hatujajua pa kuelekea. Na wao walisema kwamba tunapangwa, tutakuja kuambiwa siku ya kwenda ndo waje wavunje, lakini cha ajabu tunakuta leo wamevunja, hatujui tuelekee wapi.
Na hii meza pia imevunjwa hapa. Naona
Na hii meza imevunjwa, na maana rekebisha kidogo niuze hata karanga karanga nini vya kuzugia zugia. Kwa hiyo ndio hivyo.
taarifa ya kuvunjiwa na taarifa ya kupangwa kupelekwa katika eneo hilo ulisikia wapi?
Taarifa ya kuvunjiwa wao walikuwa wanapita kwamba eneo hili kama mnavyoona wameweka mabango pale kwamba eneo hili sio rasmi kwa biashara. Lakini walisema kwamba tutapangwa, kuna maeneo tutapewa tupangwe. Lakini sasa maeneo hayo toka wamesema hatujapewa hayo maeneo, tujui tuende wapi.
Sasa unaiambiaje serikali ambayo ndio imetoa agizo hilo, au mkuu wa mkoa? Inawezekana mkuu wa mkoa ajui, kwa sababu tayari wafanyabiashara wengine wameshapewa maeneo na wanafanya biashara na wengine wanaendelea na shughuli zao. Nyinyi kama wakazi wa Gongo la Mboto hamna maeneo mpaka saa hizi.
Sisi tunataka mkuu wa mkoa labda kama anatusikia aje Gongo la Mboto kwanza tusikilize na sisi tunasemaje. Sisi hatupingani na serikali, wakisema tuondoke tutaondoka, lakini kwa utaratibu. Sehemu zote mbona wapo, Kariakoo wapo, sehemu zote Mbezi mbona wapo, Gongo la Mboto kuna nini hapa?
Kwa jina naitwa Mwazani Masolo. Bomoa bomoa imetuasili kiasi kwa sababu tulikuwa tunasubiri sehemu ambayo serikali imetupangia. Mpaka sasa hivi bado serikali haijatuambia rasmi sehemu yenu tuliowapangia kama Gongo la Mboto, Mombasa na Pugu yenu hii hapa bado. Kwa hiyo hapa tunashangaa serikali haituthamini. Sisi wamachinga hatunaga hela ya kula kesho. Hela unaoipata leo 4000 inaishia kula leo. Kwa hiyo sasa hivi inatupa tabu, watoto wanatakiwa waende shule. Watoto haizi akaenda akasoma akiwa na njaa. Tunamuomba yeye Mama Samia kama mwanamke mwenzetu basi atuangalie na jicho la pili. Hivi leo hii kurukushani ya leo, leo wanangu usiku awali. Kwa sababu asili yetu, asili ya machinga anaga akiba. Ndio maana tunahangaika mara biashara hii mara biashara hii, ukiona hii haitoki unakimbilia hii, ukiona hii haitoki unakimbilia ili uweze kula leo. Yaani sisi tunakulaga leo, biashara inaishia leo, kesho unatoka tena kwenda kuhangaika. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la ziada. Hilo eneo lilotupa basi itufanyie miundombinu ili twende.
Hilo eneo ambalo mmepangiwa lina changamoto gani? Labda waeleze Watanzania.
Kwanza tulienda kwenye ile eneo tukaambiwa sio rasmi. Hapana choo. Eneo lina mashimo. Eneo liko kichochoroni, huwezi ukamuuzia mfanyabiashara, mtu atoki kuja kununua kitunguu kule, atoki kule kuja kununua kiberiti, ndio tunawategemea washuke anunue kiberiti aende. Aniachie mimi mia. Kwa hiyo ile eneo sio rafiki, watu wa mipango miji, mbona tunawasomi? Watu tunawasomesha. Watu wa mipango miji pale manispaa wamejaa hivi. Waje waangalie basi. Waangalie eneo hili liwe rafiki, tuendelee na kazi.
Anaitwa Aziz Rashid Ali, makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara ndogo ndogo Gongo la Mboto. Nikizungumzia Gongo la Mboto kuhusu machinga, nakumbuka mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 wakati vuguvugu hili linaendelea baada ya Mosi Makala kutangaza mkuu wa mkoa kwamba machinga wote nataka wapishe sehemu za barabara, tukafanya makubaliano kwenye kikao cha wafanyabiashara ambacho kilifanyika nyuma ya kituo cha polisi maarufu kwa Mkangala, kikao ambacho kiliongozwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa, diwani wa kata Gongo la Mboto, mwenyekiti wa machinga na viongozi wengine wa machinga. Tukakubaliana machinga wote Gongo la Mboto tuvunje mabanda yote, tubaki na meza na mavuli. Kweli tulitekeleza hilo, wapo waliokaidi, lakini waliokaidi wengine tulivunja mabanda tukaacha meza na miavuli. Tarehe sikumbuki na siku, nakumbuka nilipigiwa simu nikaambiwa naitwa Kikuta ambako tumeamua kupelekwa, jina lingine wanaita Kilitex. Ile siku alikuwepo diwani wa kata Gongo la Mboto, mtendaji wa kata Gongo la Mboto ambaye sasa hivi amehamishwa Mr. Deo, mwenyekiti wa machinga na mimi makamu mwenyekiti. Pale kulikuwepo na mwanasheria wa manispaa Gongo la Mboto, mwanasheria wa manispaa wa Ilala pamoja na afisa mipango miji. Tulipofika eneo la tukio ambalo tunapelekwa, tukatoa mambo yafuatayo. Tukaambia ile eneo si rafiki kwa wafanyabiashara. Jambo la kwanza, hakuna vyoo. Jambo la pili, hamna stendi ya kushusha daladala. Jambo la tatu, hakuna maji, hakuna umeme. Kweli tulikubaliana hayo. Lakini kadri siku zinavyoenda kukawa kunatoka matangazo tofauti tofauti kupita gari ya manispaa inatangazia wafanyabiashara wote waende Viwege kwa Mpemba. Tukawa tunayumba. Siku ya Ijumaa, Alhamisi tarehe 11 mwezi wa 11 tulisikia tangazo hapo barabarani linapita, kuanzia leo wafanyabiashara wote mnatakiwa muhamie Lelini kwenye majira ya saa 7 hivi. Ilipofika mpaka majira ya saa 8 Lelini tayari kushajaa, na waliojaa kule sio wafanyabiashara barabarani, ni wakazi wa mtaani ambao ni wavamizi kama wavamizi wengine. Kama mwenyekiti nilichukua hatua ya kwanza, nilimpigia diwani simu, nikamwambia diwani, kuna tangazo ambalo limepita barabarani. Hili tangazo limekaja? Akaniambia ni maagizo kutoka kwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa, nataka nikuone. Akaniambia subiri, niko na msafara, niko na diwani akata, niko na mtendaji wa kata Gongo la Mboto pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na mtendaji kata na mtendaji wa mtaa, tunaelekea kwenda kukagua mradi wa ofisi ya kata. Nisubiri nakuja ofisini kwenu. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, diwani hakufika hapa ofisini. Tukaenda ofisi ya mtendaji kata. Kweli kwa bahati nzuri tulikuta mtendaji, tukazungumza maneno yafuatayo. Tukamwambia mtendaji, kuna tangazo limpita barabarani hapo limekaje? Akasema bwana, haya ni maagizo kutoka kwa mkuu wa wilaya, nataka mpishe muende maeneo mlioelekezwa. Tukamwambia sawa mama, we ni mgeni, haujui kitu chochote kama unavyozungumza mwenyewe, lakini umeshaenda eneo la tukio? Akasema mimi eneo la tukio sijaenda. Tukampa maelekezo, tukamwambia eneo la tukio liko 1 2 3. Kweli mtendaji alikiri hivyo, akasema kwamba mimi eneo silijui, nyinyi zungumzeni na diwani, zungumzeni na diwani, zungumzeni na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kweli nilimpigia simu tena diwani, diwani akasema nisubiri mpaka saa 9 nitakuja. Alipofika majira saa 9 nampigia simu akasema nimekwama. Mpaka leo ninavyozungumza diwani sionana naye. Siku ya Ijumaa tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Bahati nzuri tukamkuta mkuu wa wilaya getini anaondoka anaenda Chanika, alikuwa na msafara. Tukakutana na Christina. Akatuambia rudini Gongo la Mboto, nendeni kwenye maeneo yenu ambayo mmefanya nini, mmepangiwa. Tukamwambia sawa mama, lakini pashavamiwa. Akasema nendeni hivyo hivyo mkajipange hivyo hivyo, si mmeelekezwa muende kule, na leo mnafanya haya kwa sababu mna nguvu, lakini mkishaondolewa mtajua sehemu gani muende. Tukamwambia sawa, lakini kwa usalama wetu si rafiki. Akasema nendeni hivyo hivyo. Kweli tukanyanyuka kwa mkuu wa wilaya tukarudi Gongo la Mboto. Tulipofika Gongo la Mboto, bahati nzuri tukampigia mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Machinga na Moto, Yusufu na Moto. Akasema basi naomba mnisubiri kufanya mawasiliano. Kweli siku ya pili ambayo ilikuwa Jumamosi, na Moto aliondoka na timu yake, alikuja na Moto pamoja na katibu ambaye ni Molson. Kwa hiyo alifika Gongo la Mboto, tukaenda eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio, kusema kweli tulikuta eneo lote wamegawana. Kuna vipande vipande ambavyo kila mtu amejikatia sehemu yake. Tukajilizisha, tukatembea vizuri. Kwamba bila kuondoka tumuite mwenye mtaa wake. Tukamuita mwenyekiti wa serikali ya mtaa Gongo la Mboto. Akaulizwa maswali yafuatayo. Mwenyekiti, Hili eneo limetengwa kwa ajili ya machinga, lakini mpaka sasa hivi jinsi ninavyoona hili eneo lote watu washagawana. Nani alikuwa anagawa maeneo? Tarehe 22 kwenye majira ya saa 10 ikapita gari ya manispaa ikawa inatangaza, machinga mshambo muondolewe, muende sehemu yenu mliotengewa. Leo machinga musilaze biashara barabarani, musilaze vitu vyenu barabarani, operation inakuja. Kwa usiku wa jana ikapita operation ikavunja meza pamoja na mabanda ambayo ukiangalia mabanda mengi yaliyovunjwa sio ya machinga. Asilimia 99 mabanda ambayo yamevunjwa ni yalikuwa yanamilikiwa na watu wa kwenye mafremu, ila machinga wengi walibaki na meza na mwavuli. Lakini meza na mwavuli ambazo zibaki barabarani zimevunjwa, biashara zimeondoka. Nafikiri hali halisi hata barabarani hapo inaonekana. Hiyo ndo hali ya Gongo la Mboto tuliokuwa nayo. Na nafikiri hata sehemu yenyewe ambayo tumeambiwa tupelekwe mpaka leo hakuna kitu chochote kilichofanyika. Hapa hajasawazisha kuweka sawa. Hakuna utaratibu wowote kiujumla ambao umefanyika. Na mpaka sasa hivi hatujui mwelekeo wetu uko vipi.